Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Naibu Mkurugenzi Kinga na Elimu ya Afya Dr. Salim Slim amesema kazi inayofanywa na watoaji wa huduma ya afya ya jamii ni miongoni mwa uzalendo kutokana na juhudi zao zinazoonekana katika kukabiliana na jamii katika mambo tofauti ya afya. Kauli hiyo ameitoa katika ufungaji wa mafunzo kwa vijana hao yaliyofanyika katika skuli ya Sebleni mkoa Mjini Magharibi. Amesema uwepo wa vijana hao ni jambo la kujivunia kutokana na msaada kwa jamii.
Lakini tumepata watu ambao wameonyesha uzalendo wa kuja kusave yale maisha ambayo tuna hakika bila nyie vifo vingeenda juu. Zanzibar sasa hivi tushapata collectively volunteer wanafika 2400. Jambo la kujivunia. Hawa watu watatusaidia sana na wanaendelea kutusaidia kuhakikisha kwamba kila mtoto au kila mama ambaye hana ahadi ya kufa basi anakwenda kwenye hizi facility, anazaa, anarudi nyumbani, tunajenga lile taifa la kesho. Na kiukweli ukienda kwenye sehemu yoyote ukitaka kuiassess health system, hata iwe nchi tajiri, mama na mtoto ndo daraja kuu linazoia health system. Kwa hivyo unaweza ukawa wewe una watu wazuri, madaktari wengi, lakini kama watoto wanakufa kiholela holela, hiyo health system yako hata iwe iko Marekani haijakidhi viwango.
Aidha, Dr. Slim amesema iwapo mafunzo hayo yatafanyia kazi ipasavyo, italeta faraja kwa jamii na serikali kwa jumla.
Mafunzo haya mlioyapata ni mafunzo ambayo naamini mkiyatendea haki, Mheshimiwa Waziri wetu mwakani akisimama pale Baraza la Wawakilishi hatozungumza namba zinaenda juu, atazungumza namba zinaenda chini na ataweza kupumua kama binadamu wa kawaida. Hilo ni jambo muhimu.
Mkuu wa kitengo cha huduma ya afya ya jamii Muhammad Magarawa amesema kukamilika kwa mafunzo hayo sasa ni njia mojawapo ya kuwajibika kuweza kupambana na changamoto katika jamii ili kuepusha athari.
Kwa hiyo mwarobaini wa jambo hili la vifo vya mama na watoto, maanake ni huwa wewe kutambua unakwenda kufanyaje katika ngazi yako ya jamii. Watu wanabeba mimba huko mitaani za halali kabisa, lakini wanaogopa kwenda kliniki. Mtu anasubiri mpaka mtumbo huo ndo anaanza kliniki. Inawezekana hajui umuhimu wa kliniki, lakini wewe CHV unao uwezo wa kumuelewesha akaelewa muda gani aanze kliniki. Watoto hawapelekwi kliniki, wakishakuzaliwa ndo basi tena mpaka linafika balehe zima, ukimwambia gamba la kliniki hana, haelewi umuhimu wa kliniki. Wewe una haki ya kwenda kuwaelewesha wananchi wako wa shehia yako umuhimu wa watoto wadogo kupelekwa kliniki ili wawe na afya bora. Kuna wagonjwa wa pressure huko na sukari na kadhalika, NCD huko, hawendi kupima pressure, hawendi kupima sukari, wanaokwenda kwenye vituo vya afya ni wachache, wanatumia madawa mitishamba tu huko. Wewe CHV ndio mwenye mamlaka ya kutoa hizo elimu, waelewe umuhimu wa kwenda vituo vya afya, umuhimu wa kutumia dawa kwa utaratibu maalum, umuhimu wa kuchangia damu. Mambo ya kijamii ndio hayo ambayo ni health issues. Sawa? Jamaa anasema lazima niguse damu kidogo. Kwa hiyo ninasema tena na kuombeni tena kwamba nyie ni watu muhimu sana. Hata tuwajiri madaktari 500 kila hospitali. Daktari si kweli kama atakwenda kumgongea mtu amuulize shida zake za kiafya. Daktari si kweli kama anataka kujua nani ana ujauzito, nani ana ugonjwa wa kisukari mitaani. Hiyo si kazi yao na wala hawezi kuifanya. Kwa hiyo kumbe huku chini huku sasa hivi dunia inakwenda zaidi kwenye kukinga, sio kwenye kutibu. Daktari yeye anasubiri atibu tu, ile ambayo wewe ameshakushinda umpelekee yeye akatibu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba Willows International inatusaidia kwenye kutengeneza huko kwenye baseline.
Kwa upande wake, kiongozi kutoka shirika la Willows International Tanzania ofisi ya Zanzibar, Kaheme Irema, amesema shirika la Willows lipo tayari kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ili kuhakikisha linaondoa vifo vya mama na watoto vinavyoepukika.
Na hii ni kwa sababu ya uwepo wa huduma sahihi kwenye jamii. Wote tunafahamu na tushazungumza kuhusiana ile modo ya 3Ds, delay tatu. Delay ya kwanza ambayo tunasema ile kutoa tu taarifa kwamba natakiwa niende kituo cha afya cha kutolea huduma ya afya, delay ya kwanza hiyo. Na delay ya pili ile ambayo tunazungumza kwamba wapi niweze kwenda, hii ni taarifa ambazo zinakosekana. Na delay ya tatu ni ile ambapo napata effective referral kwamba nimefika kwenye kituo kinachotakiwa na nimepata huduma sahihi. Mheshimiwa mgeni rasmi, CHV unaona hapa mbele zile delay mbili wakiwezeshwa wakafanya kazi yao vizuri, zile delay mbili tutaziondoa. Na tukiziondoa tutakuwa tumepunguza kwa kiasi kikubwa sana vifo vya mama na mtoto vinavyoepukika. Kwa hiyo shirika la Willows linafurahi sana kusaidiana na serikali kuweza kuwawezesha CHV hapa mbele waweze kutusaidia kuboresha huduma katika jamii. Tuko tayari kusaidiana na serikali na tuko tayari kuwawezesha CHV waweze kufanya kazi yao kama inavyotakiwa.
Daktari dhamana wilaya Magharibi B Maria Muhammad Khalfani amesema ushirikiano katika kazi ndio chachu ya kuweza kufikia malengo yaliyopangwa na serikali.
Kwa hiyo lazima tushirikiane kwanza ili tupate kuimarisha na kufikia yale malengo ambayo tunakusudia. Ushirika huu tunaanza kutoka huku chini kwa ngazi za wenzetu wadhamini pamoja na wizara husika. Tutakapokuwa tunashirikiana katika kila hali, kuwezeshana, basi mambo yote yatakuwa yatasimama kwa ule mstari ambao tunataka usimame. Kwa hiyo mimi nawaombeni sana, haya majukumu tumechukua kama mkuu wetu alivyotueleza. Tunasema sisi ni wachunga na tunatakiwa tufuatilie yale ambayo tumesimamia, tumebeba dhamana ya kuchunga, na tukumbuke tu kwamba siku ya mwisho basi tutaulizwa kwa kile tulichokifanya.
Na watoa huduma afya kwa jamii wamesema mafunzo hayo yamewajenga kiutendaji na kuahidi kuwafanyia kazi mafunzo hayo ili kuhakikisha wanatoa huduma bora kwa jamii.
Natoa wito kwa CHV wenzangu wawe na shauku na ari ya kufanya kazi kuliko walivyokuwa wanafanya mwanzo, kwa sababu sasa hivi mafunzo tumeongezewa afua 9. Kwa hiyo tukazifanyie kazi katika jamii, tujitolee kwa moyo mmoja na tutegemee matunda mazuri kwa baadaye.
Baada ya mafunzo haya, kama Wizara ya Afya itarajie matunda mazuri, kwa maana tutafikisha ujumbe kwa jamii, kwa rika zote ambazo zinahusiana na mafunzo ambayo tuliyapata. Tulikuwa tunafanya kazi na mama wajawazito, mama ananyonyesha na watoto chini ya umri wa miaka 5. Lakini sasa hivi tunaenda kufanya kazi na jamii nzima, yani rika zote, na pia tunafanya kazi wanaume. Kuna masomo ambayo tuliopewa dhidi yao, pia tutafikisha elimu hiyo, lakini pia tutafikisha kwa vijana.
Mafunzo hayo yametolewa chini ya udhamini wa Willows International Tanzania.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.